Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
Jambo la wazazi wawili ni jambo kubwa kwetu. Ma hiya al-um? Ni nani mama? Mama ambaye kaweza kukulea wewe, kunyonya damu yake, maziwa yake. Mama ambaye usiku halali kwa ajili yangu na yako. Mama ambaye lolote baya hataki likufike wewe, yeye ndiyo muhami wako mkuu. Namjua baba nani? Baba ambaye kahakikisha kipato chake chote kinatoka kwa ajili yako. Tabia yake yote nje kote huko anakopa, analipa, anafanya lolote, lakini kwa ajili yako. Ni sababu yao wewe kupatikana na mimi kupatikana kwao. Mpaka akihadithia uchungu wa ujauzito, uchungu wa kuzaa Bibi Maryam katika surati Maryam, ya lata mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya, bora ningekufa kabla hili na nikakuwa mtu mwenye kusahaulika kabisa kutokana na uchungu wa kujifungua. Hawa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye sifa hizo au zaidi ya hizo. Mwenyezi Mungu kadiriki katika Qur'an kukutanisha baada ya mambo yake peke yake, lakini akakusanya na wazazi. Kwa mfano, kakusanya jambo la kufanyiwa, kuabudiwa Allah na kufanyiwa ihsani wazazi wawili, kalikusanya katika aya moja. Yakulu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Huyu ndiye Allah anayemzungumzia mzazi. Allah ameshapitisha hukumu kwamba hakuna wa kuabudiwa isipokuwa yeye, lakini na wazazi wawili kuwatendea wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, pale ambapo watakuwa wazee kwako wewe wote wawili au mmoja kati yao, fala taqul lahuma uffin, usije ukazungumza nao kwa kauli hata uffin. Katika hadithi Mtume sallam anasema leo kungekuwa na neno dogo zaidi ambalo la kutokumwambia mzazi, basi Mwenyezi Mungu angelitumia katika Qur'an. Uffin. Uffin ni neno dogo kuliko yote unayojua wewe, kurudi kwa mzazi wako. Uffin wala tanharuhuma, wala usiwakaribie. Waqul lahuma qawlan karima, na huku ukisema maneno mazuri yenye kuwaliwaza. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, huku ukiwafunika mbawa za rehma, ukiwafunika kwamba hutaki wafikwe na lote, huku ukisema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, huku ukisema kwamba ya Rabbi warehemu wazazi wangu kama vile walivyonirehemu nilipokuwa mdogo. Katika aya nyingine hapa mahali shahid kwamba waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Aya nyingine wa'budu rabbak, na muamini, wa'budu Allah rabbakum wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana. Na Mwenyezi Mungu anatuamrisha muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushiriki bi shay, wala msinishirikishe mimi kwa chochote, wa bil walidaini ihsana. Hapa kakusanya jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu baya, lakini kalishirikisha hapa na jambo la kuwatendea wema wazazi wawili. Wa'budu Allah wala tushiriki bihi shay'a wala tushiriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema thalathu ayatin nazalat maqrunatan bi thalath, aya tatu zimeteremshwa kwa pamoja kwa mambo matatu yaendane kwa matatu. Jambo la kwanza, Akaitaja aya wa atiu Allah wa rasulah, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yoyote atakemtii Allah na mtume wake huyo kafaulu. Lakini ukasema unamtii Allah lakini hutaki kumkubali mtume, wewe umehasirika. Na ukasema namkubali mtume, Allah simtaki, umehasirika. Lazima ukubali vyote viwili. Ya pili, waaqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na kutoa zaka. Yote una uwezo nayo katika masuala ya zaka. Mwenyezi Mungu akupa uwezo wa kutoa zaka, ukasema mimi naswali tu, kutoa zaka hakunihusu, wewe umeangamia finnar, umeangamia. Na ukasema mimi natoa zaka tusisali, huna chochote wewe, moja kwa moja wewe. Lakini anishkuru li waliwalidaik. Na ya tatu, kumshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wako, au kuwatendea wema wazazi wawili. Watukufu wa Islam, jambo la kuwatii wazazi wawili ni jambo la lazima ambalo lao tutafanikiwa kulitekeleza, basi hapo tumepata salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nasema hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafadhilisha baadhi ya wakati mtu kuwatendea wema wazazi wawili kuliko jihadi. Jaa rajulan ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, nipe ruhusa na mimi nikapigane, nende fi sabilillah, nende nikakatane vichwa huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ahayu walidak, ahayu walidak, wazazi wawili wako wako hai? Wale wazazi wawili wako hai, wazazi wako wako wawili wako hai? Akamwambia naam ya Rasulullah. Akamwambia fafihima fajahid, fafihima fajahid, kupitia hao wazazi wawili kafanya jihadi, kafanya jihadi kuwatumikia wazazi wawili. Tunapata mafunzo gani hapa? Tunapata mafunzo ndani ya kuwalingania au ndani ya kuwahudumikia wazazi ni jihadi. Yawezekana ndani yake ukatarajia malipo mazuri kwa wazee wako. Yawezekana pengine ukapata, ukataka ihsan, ukataka na wewe ufurahishwe na wazazi wako. Wazazi wako kile unalowatendea wanaona hujawafanyia chochote, basi hiyo ni jihad. Wazazi wanatofautiana, wengine ukimpa kidogo tu anakubali, wengine anaona kile chote ulichonako ni chote kile ulichonacho ni chao, na taban ni chao kweli. Sasa wewe kama hujitambui, hapo ndio fafihi ma fajahid, kupitia hao wazazi wawili fanya jihad. Tunapata mafunzo kwamba ndani ya jihadi kuna malipo makubwa. Jihadi maana yake mtu anayekufa katika jihadi maana yake fi janna, katika janna. Tunapata mafunzo kumbe chini ya kuwatumikia wazazi wawili basi malipo yake ni nini? Ni pepo. Lakini kinyume yake kuwaudhi wazazi wawili basi ni moto. Moto. Nasema haya akamsema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam anasema ala unabbikum bi akbaril kabair, hivyo siwafahamisheni nyinyi madhambi makubwa. Bila shaka kabair ni madhambi ambayo yanamuingiza mtu motoni. Tumefahamiana kwamba madhambi makubwa bila shaka yanamuingiza mtu motoni. Mtume akatuambia hivi, akatuuliza ala unabbikum bi akbaril kabair, hivyo sikufahamisheni madhambi makubwa nyinyi? Akataja katika hiyo al-ishrak billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa aqul walidain, na kuasi wazazi wawili, kwenda kinyume na wazazi wawili, kutokuwafanyia wema wazazi wawili ni dhambi kubwa, na Mwenyezi Mungu atatulipa malipo mabaya kama tusipowatendea wema wazazi wetu. Katika hadithi nyingine, la yadkhulu aljannata aqun, haingii peponi yoyote mwenye kuasi wazazi wake wawili. Tukufu Islam, tuzinduke.
Wazazi si wenzako ukaona ni watu wa kawaida, wale wamepewa na cheo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadri unavyoona na wewe ukajiona kwamba wewe sasa umekuwa bora zaidi kwa kila jambo, lakini wazazi wako kadri watakavyokuwa, basi wao ni wakubwa na wamepewa cheo na Allah mbele yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu thalatha marat, kasema kwa lugha nyepesi, ameangukia pua, maana amepata hasara, amekhasirika, amedhalilika, amekosa kila kitu huyo. Yule ambaye amediriki wazazi wake wawili au mmoja kati yao, halafu isiwe sababu ya kuingia peponi kupitia wazazi wake. Ndugu Waislamu, jambo la kuwatii wazazi wetu wawili ni jambo la lazima, si la khiari, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallam katika mafumu ya hadithi anasema kula dhunub, kila dhambi yuakhir, inachelewesha mpaka pale atakapotaka Allah kukulipa. Illa aqul walidain fa innahu yuajjil, isipokuwa kuasi wazazi wawili, hilo linaharakishwa. Linaharakishwa. Linaharakishwa vipi? Unaanza kupigwa hapa hapa duniani kutokana na kumwasi mzazi wako, na akhira Mwenyezi Mungu anaenda kukuunguza moto. Hapa hapa duniani tunaona wangapi sasa hivi waliowadharau wazazi wao wakawa na uwezo na wazee wao wakafa hawana radhi nao, wanavyodhalilika wangapi? Kwa hiyo haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mambo ambayo yanatokezea tu katika mji au katika kijiji au katika dunia. Ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshayasema katika hadithi, ameshayasema na yeye hasemi kwa matamanio, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tuelewe kwamba bila ya kujitambua na kujitathmini na kuangalia amri ya Allah mbele ya wazazi wetu, basi itakuwa hatufanikiwi kabisa katika maisha yetu. Na hayo imeahidiwa. Kikubwa zaidi, tujisalimishe na kurudi chini kwa wazazi wetu, ikiwa wazazi wetu hao wako hai au hata kama wameshakufa, bado tunayo nafasi ya kuwatendea wema wazazi, na wewe ukafanikiwa kwako na maisha yako ya baadaye, na hata wale watoto wako kukufanyia vizuri kama itakuwa umewafanyia wazazi wako vizuri. Katika hadithi Mtume sallam anasema barru abaakum tabarrukum abnaakum, wafanyieni wema wazazi wenu wawili, watakutendeeni wema watoto wenu. Hii ni ahadi ya Mtume sallam. Wewe ikiwa watoto wako wataka wa watoto wazuri wenye kuwatii wazazi wako au wazazi wao, basi ungeanza wewe kwa wazee wako kisha wao kufuatia. Hii ni ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiseme watoto wa siku hizi, mimi nasema wazee wa siku hizi. Tuwazoeshe watoto kuhakikisha kwamba kuwapenda wazazi wao. Wajaribu tu automatically. Utakapomfanyia wema babako, mamako, halafu watoto wako watakutendea wema, hata hujui ule wema umetoka wapi na wamefunzwa na nani wale watoto wema kwa kufanyia wewe. Lakini ikiwa vinginevyo, basi utaona balaa la watoto. Mwenyezi Mungu awaongoe watoto wetu. Lakini ukweli wa mambo, watukufu wa Islam, watoto kuharibika ni kwamba tumeanza kuharibika sisi kutokuwatendea wema wazazi wetu. Hatujachelewa, turudi, tusiwakaripie wazazi wetu. Mwenyezi Mungu katika aya anasema fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Maneno haya yamejaa katika jamii. Wewe ukishajiona mkubwa na yeye mzee akishadhalilika yuko chini, akikwambia kitu kidogo tu, naye baba umezidi, baba wewe dingi, haitu baba siku zinaitwa dingi. Naye fasa kazidi bwana, kazidi. Wewe unasema maneno gani hayo? Wewe hata kama itakuwa wewe Yale anoyasema si sahihi. Unatakiwa uyachuje maneno yake, na ukimwambia rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, yeye hata vile kumsema kwa maneno au kumsema kwa ishara wako, pengine mzee kashakuwa mtu mzima, watoto wamekusanyika, baba anasema maneno maneno, utawakuta hii ni kusengenya, hii ni kumfanyia sizai baba. Wewe ona raha, kama vile wewe ulipokuwa mchanga unamhangaisha mzee wako, yeye anafurahi. Unataka pipi, yeye anatoka nje anaenda kutafutia pipi. Mtoto huyo huyo anakuuliza masuala 20, unamjibu, unafurahi. Lakini wewe ukimuuliza, akikuuliza matatu, naye baba bana, hebu niache menda kazi zangu sasa hivi. Maneno haya tusiyafanye, ni aqul walidain, ni kuasi wazazi. Hakikisha unafumba mdomo wako na unakuwa na subra. Na ndio maana Mtume sallam akasema fafihi mafajahid, kwa hao wazazi fanya jihadi. Jihadi ni hiyo, jihadi si kitu cha maskhara. Lakini vile vile wazazi, jitahidi usiwatukane, usiwatukane wazazi wako. Mtume sallam akaulizwa, ya Rasulullah, je, mtu anaweza kumtukana mzazi wake? Akamwambia naam, mtu anamtukana mzazi wake. Utakapomtukana wewe mzazi wa mwenzako, na yeye atarejesha tusi la kumtusi mzee wako. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakikisha kwamba humtukani mzazi wa mwenzako ili kumstiri mzazi wako. Tumefahamiana hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika dhambi kubwa mtu kumtukana mzazi wake. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, je, mtu anawatukana wazazi wake? Akamwambia naam, pale utakapomtukana mzazi wa mwenzako na yeye atarejesha tusi kumtukana mzazi wako. Umeshamtukana, nani kaanza? Umeanza wewe. Lakini katika jambo muhimu la kuwafanyia wema wazazi, ikiwa wako hai, ikiwa wazima, ni kuombea dua. Alikuja sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mimi mzazi wangu ameshakufa, je, kimebakia chochote cha kumfanyia wema? Akamwambia naam, kimebakia. Kwanza akamwambia kumsalia, maana yake kumuombea dua. Mtume sallam asema idha mata binadamu inqata amaluhu illa min thalath, binadamu anapokufa imekatika mambo yote isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Ilmu yantafi bih, ndio sadaqatul jariya, ilmu yantafi bih, waladun salih yad'u lah, mtoto mwema. Mtoto mwema kama utamweka katika dunia, basi hiyo ni khazna, ni rasilimali yako wewe uko kaburi. Wakati uko kaburini wewe ni rasilimali. Kwa hiyo wewe hata kama mzazi wako ameshatangulia yuko ndani ya kaburi, basi ni jukumu lako kumkumbuka kila wakati, kama unavyokumbuka katika mambo yako ya siku zote, basi na wewe mkumbuke mama yako, mkumbuke baba yako aliye ndani ya kaburi, na wewe itakuwa umemtendea wema mzazi wako. Lakini ya pili akasema kumfanyia wema, kumuunga ndugu zake, ndugu zake wale ambao waliokuwa karibu naye kabla ya kufa, wewe usiwakate. Ukiwakate tu utakuwa umewaasi wazazi wako. Lakini mpaka marafiki zake. Leo yapo hayo, akifa mzazi tu mambo yote yamekatika. Kweli si kweli? Akifa mzazi tu, yafanye yale ambao alikuwa anayafanya mzazi wako katika mema. Ndugu Waislamu, muda hutoshi, lakini hii mada ni kubwa, tutakuja kuiendeleza tukipata muda. Lakini niseme kwamba katika wote wazazi wawili wote watendee wema, lakini bila shaka kuna bora na kibora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na sahaba akamwambia, ya Rasulullah, ni mtu gani nimfanyie wema zaidi? Akamwambia ummuk. Akamwambia thumma man? Ummuk. Thumma man? Ummuk. Thumma man? Abuk. Mara tatu Mtume anarudia. Taban, nani nimfanyie wema zaidi ya Rasulullah hapa duniani? Mtu yoyote kuliko mtu yoyote nimfanyie wema ya Rasulullah.
Masahaba walikuwa na ghira, walikuwa wanataka kujua mambo gani wafanye, wakawa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani nimfanyie wema kuliko mtu yoyote hapa duniani ya Rasulullah? Akamwambia mamako, kisha mamako, kisha mamako, kisha babako. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuwazoeshe watoto wetu, tuwafundishe. Si maneno yetu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda wazazi wao. Nimalizie kwa kisa watu Waislamu, katika jambo ambalo muhimu sana mtu kutekeleza haki za wazazi wake, ikiwa wako hai, ikiwa wamekufa. Ikiwa wako hai watekeleze yale ya wajibu kwao, lakini ikiwa wamekufa waangalie huququllah, haki za Mwenyezi Mungu. Walikuwa na deni, hawajahiji, wakawahijie. Muda haututoshi, tungetoa ushahidi wote kwamba amethibiti haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana madeni mengine hawajafanyiwa, basi wawafanyie. Lakini kitu muhimu sana nimalizie kwamba sasa hivi kuwadharau mama zetu kumezidi, hasa wanaonekana mama madhaifu. La wakati Mtume sallam kasema mara tatu kwamba watendee wema. Leo mtu anaona mkewe ni bora kuliko mamake. Na wezekano ukisema mimi naona bora mama yangu kuliko mke wangu. Jiulize, unamthamini nani? Bali insanu ala nafsihi basira. Huduma unazompa mke wako na mama yako ana shida ni sawa? Nataka ule musawa, ni sawa? Mama yako yuko kijijini au yuko hapa hapa, mambo unayofanya nyumbani kwako na mama yako unamfanyia? Jiulize mwenyewe utajua. Sitaki kunijibu hapa. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba yale ambayo yote unamfanyia mama yako basi unafanya kwa ikhlas, si kwa ajili ya ria. Hakikisha yote. Kulikuwa kisa tukimefanyika dunia hii, sitaki kutaja nchi, lakini nawahakikishia kisa hichi tumehadithiwa na mashehe wetu ambao tunawaamini kwamba mtu kumpenda mkewe zaidi, anamwambia mume wake, mke anamwambia mume wake, chagua moja, mimi au mama yako humu ndani. Anamwambia mume wake, chagua moja, nibakishe mimi ndani ya nyumba hii au mbakishe mama yako, yani nitoke mimi au toke mama yako. Jamaa akachanganyikiwa, jinga, kero lile limezidi. Mwisho baada ya kuona kero, akamchukua mama yake na mke wake siku moja, akamwambia mama, twende tukatembee. Tukataka na akili wali, twende tukatembee mama. Kufika huko, wakenda kijijini, wakenda huko shamba, kumbe maskini anaenda kumuua mama yake. Kafika huko akamweka chini ya mti, wanatoka, kageuka, kampiga risasi mama yake ya kichwa, kamuua. Hakika kisa hichi kimetokezea pale pale. Shekhe anahadithia hali ya hewa imebadilika, nchi nzima imeharibika. Kakosa mama yake na mke pale pale, kutokana na laana ya Allah. Akamwambia, umeweza kumuua mamako na hata mimi utaniua, sikutaki tena. Kakosa mama, kakosa mke, na moto wa Allah unamsubiri. Watukufu wa Islam, wanawake vitimbi vyao ni vikubwa, lakini visituzidi kwa mama zetu, visituzidi kwa wazazi wetu. Akikwambia mama yako na mke wangu chagua moja, mwambie nachagua mama yangu, wewe toka, nitatafuta mwingine. Mama ni mmoja, wanawake wako wengi, lakini ukishindwa hapo umefeli na utapata hasara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno tukayafuata. Mwenyezi Mungu atujalie tuwatii wazazi wetu kama vile anavyotaka Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli.